La kwanza ni kuhimiza amani, umoja, mshikamano, maridhiano katika nchi yetu. Hilo lazima leo bila amani katika nchi. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mara zote tuhubiri amani katika nchi yetu. Tukiwa na amani tunafanya mikutano kama hivi. Tukiwa na amani tunafanya ibada zetu katika nyumba za. Tukiwa na amani tunaleta maendeleo katika nchi kama ambavyo tunayaona. Ndugu zangu, tuendeleze amani tuliyokuwa nayo, na yoyote yule atakayetaka kuivunja amani yetu hatutakuwa tayari kumwachia afanye hivyo, tutamdhibiti. Ndugu zangu, baada ya mambo ambayo tuliahidi mwaka 2020 na tumeyatekeleza kwa sababu ya komea huduma za elimu, lakini maji tumeyatekeleza kwa sababu ya komea huduma za elimu, lakini maji safi na salama. Leo nimesimama mbele yenu kifua mbele, safi na salama. Leo nimesimama mbele yenu kifua mbele nikitaka kusema kwamba mengi sana ya nchi yetu. Tumejenga hospitali za wilaya na katika mkoa huu tuna hospitali mbili za wilaya nzuri, na katika mkoa huu tuna hospitali mbili za wilaya nzuri kabisa. Na hospitali ya mkoa wa Kaskazini Unguja imeshaanza tayari eneo la Mahonda. Ndugu zangu, hospitali zetu hizi za wilaya zinatoa huduma nzuri sana sasa hivi. Ninaambiwa wagonjwa wengine wakiambiwa sasa tayari unataka kutoa dawa yaliokuwa pembeni mwa hospitali yamefungwa, dawa zote zinapatikana ndani ya hospitali zetu. Mna kila sababu ya kutuamini, kutuchagua tena. Ndugu zangu, kwenye sekta ya elimu nyinyi ni mashahidi. Tumejenga skuli za ghorofa, zamani yake kuna maktaba za kujisomea, alimradi ni skuli za kisasa kabisa, na zile za zamani zote zinakarabatiwa ili ziendane na hali tunayo, kwamba skuli zetu zina shifti moja tu, watoto wote wanaingia asubuhi, hakuna mtoto anaingia soma dini zao. Ndugu zangu, tumeendelea kuajiri walimu na tutajionyesha elimu yetu imepanda kwa kiwango kikubwa katika miaka mitano hii, ufaulu umekuwa mkubwa wa form 4 na lakini sasa tumeamua na kuja na mradi mkubwa Unguja. Kuna kampuni inayoitwa NEPI, ni mradi wa dola za Marekani milioni 26 ili tuweze kutoa ajira, lakini soko la uhakika kwa wavuvi kwa mazao yao ya baharini. Ndugu zangu, zaidi ya hayo niseme tutaimarisha maslahi ya wafanyakazi wa serikali. Tumesikia watu wanasema hapa kima cha chini milioni 1. Nataka nikwambieni kwamba serikali yetu kila tukikuza uchumi tutaongeza mishahara, tutaongeza posho, tutaongeza fedha za kufanyia kazi katika wizara zetu. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, makusanyo yetu ya mwezi 60% inatumika kwa mishahara, 60%. Kwa hivyo 40 iliyobaki ndio kuendesha ofisi na kufanya miradi ya maendeleo. Halafu mtu anakuja kusema nitatoa milioni 1, ina maana utalipa mishahara tu, ufanye kitu kingine. Wasiseme uongo, hawana uwezo huo. Mwenye uwezo huo ni Chama cha Mapinduzi. Tutahakikisha tunaongeza maslahi ya wafanyakazi, tutahakikisha tunaongeza pensheni kwa wastaafu wa serikali, tutahakikisha tunaongeza pensheni jamii.
Lakini sisi hatui waongo, tutaongeza kwa mujibu wa ukuaji wa uchumi wetu, na hatuna sababu ya kufikiria kwamba uchumi hautokuwa. Mambo yanakwenda vizuri zaidi. Sasa hivi tunakusanya makusanyo makubwa sana. Tutahakikisha kwamba tunaongeza maslahi, pensheni na mambo yote yanayohusu wale wafanyakazi wa serikali pamoja na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu, vijana wanapenda michezo. Nyinyi ni mashahidi. Tumejenga uwanja wa Amani, sasa hivi uko kama Ulaya pale Amani. Tumejenga uwanja wa Gombani Pemba. Ukienda Gombani Pemba sasa hivi utafikiri uko Ulaya. Tumeukarabati uwanja wa Mau pale Michenzani. Lakini zaidi ya hayo tunajenga kila mkoa kiwanja cha michezo wa kisasa na kila wilaya kutakuwa kuna viwanja vya kisasa. Katika mkoa huu ni juzi tu tumezindua kiwanja cha pale Kitope. Viwanja kama vile vinakuja kila eneo, wilaya zote na mikoa yote. Lakini tutaendeleza ujenzi wa nyumba za kisasa. Ndugu zangu wa pale Mangapwani na Bumbwini, kuna nyumba zimejengwa pale kwa wale wanaotaka kulipwa fidia za nyumba, nyumba za kisasa kabisa. Tutaendeleza ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ili tuweze kuwapatia wale watakaotaka fidia ya kupatiwa nyumba, na wale watakaotaka walipwe fedha zao, serikali iko tayari kuwalipa fedha zao kama fidia. Ndugu zangu, leo nina maneno mengi, lakini ninasema tutaendelea kuyasema kwa kadri tunavyofanya mikutano katika maeneo mbalimbali. Yatoshe niliyoyasema leo hapa. Nadhani sasa nimalizie kwa kutoa wito. Ndugu zangu wana CCM, tarehe 29 mwezi huu tunaenda kupiga kura kwa ajili ya mustakbali wa nchi yetu. Hilo tusidharau, kwa sababu ndio mustakbali wa nchi yetu. Lazima kila mmoja wetu ahakikishe anatoka kwenda kupiga kura. Tusiwe mahodari wa kuja kwenye mikutano hivi peke yake, haitosaidia ushindi. Ushindi unataka kila mmoja wetu atoke akapige kura. Na kuombeni sana, tarehe 29 asibaki mtu nyumbani, sote tukapige kura. Mtakwenda kupiga kura? Hebu anyoshe mikono watakao kwenda kupiga kura. Asanteni sana, mnatupa matumaini makubwa safari hii kushinda kwa kishindo. Mwisho kabisa, naomba sasa niombe kura. Niliyekuwepo mbele yenu ndio mgombea wa urais wa Zanzibar, Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura zenu zote za ndio. Mtanipa? Ndugu zangu, mnatambua kwamba tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi alizofanya ni kazi nzuri, amefanya mambo makubwa, tuna kila sababu ya kumchagua. Namwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan, tutamchagua. Lakini mbele yetu hapa walitambulishwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Ili safu yetu ya uongozi itimie, tunahitaji wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM na madiwani wa CCM. Naomba kura muwape wote hao wa CCM, mtawapa? Asanteni sana. Asanteni sana. Oktoba. Asanteni sana vijana. Namalizia kwa shukrani kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu. Juzi tuliona mkutano wa watani wetu ulikuwa na watu wachache sana na wengi wao watoto wadogo. Kwa kweli hawana watu. Chama cha Mapinduzi kina watu, watu ndio hawa kama mnavyoona.
Nawashukuru ofisi ndogo, nawashukuru mkoa, nawashukuru wilaya zote, nawashukuru wote waliosaidia katika kuandaa mkutano wetu huu uliofana sana, lakini bila kusahau wasanii wetu wametutumbuiza vizuri sana, waliotuombea dua, waliotuimbia utenzi, lakini kipekee niwataje vijana wa hamasa, mnafanya kazi nzuri. Asanteni sana vijana wa hamasa, mko vizuri mno. Lakini nisiwasahau vijana wetu wa brass band wa Chama cha Mapinduzi, asanteni sana.